Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Sayuni Marcos Mbise, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mwalimu. Pembeni yangu nipo na mume wangu, naomba naye ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Patrick Sendeu. Mimi ni mume wa mwimbaji Sayuni Mbise au tunasema Sayuni Patrick. Mungu awabariki.
Amina. Sayuni, hongera sana kwa uzinduzi. Uzinduzi umekuwa mkubwa. Tumefika hapa bwana, tumekuta watu baadhi ya watu wamekosa kabisa sehemu za kukaa, watu wamekaa nje. Kanisa lilikuwa limejaa, limefurika. Tuanzie hapo, uhusiano wa Sayuni Mbise na waimbaji wengine na watu wengine uko vipi? Maana hatukutegemea nyomi ambalo tumelikuta siku ya leo.
Amina. Binafsi napenda tu nimshukuru Mungu. Kwangu mimi ninaiona ni neema. Mimi sina watu, ila Mungu ana watu kwa ajili yangu. Nimewaona watu wa Mungu waliokuja kwa ajili yangu siku ya leo. Sio kwamba mimi ni mwema sana kwao ndio maana wamekuja, hapana. Neema tu ya Mungu imewavuta kwa ajili yangu. Amina.
Uzinduzi umeuonaje?
Kwa kweli, kwa sababu ni mara ya kwanza kwangu imekuwa ni yaani kwangu umenishangaza sana, na nimemshangaa Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyoyatenda, kuwaona tu wale watu walivyokuja kwa ajili yangu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Okay.
Nimeuona ni wa tofauti sana.
Okay. Kitu gani ambacho leo kimekusurprise hukukitarajia kukiona, umekiona na kwako imekuwa kama surprise?
Kwa kweli, cha kwanza kuwaona watu wa Mungu wamekuja kwa ajili yangu, yaani hilo kwangu limekuwa ni kubwa mno. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Okay. Hii ni albamu yako ya kwanza eh?
Ya, ni albamu ya kwanza.
Changamoto zilikuwa wapi katika swala zima la uandaaji?
Changamoto zilikuwepo, lakini tunamshukuru Mungu hatimaye limefanikiwa, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho ni kizuri kikakosa changamoto. Lazima tukiwe na historia yake ambayo tutakuja kuwatia moyo watu wengine kwamba nilipita hivi nikapita hivi mpaka nikafika hapa, huyu ni Mungu. Na yote hayo ni ili Mungu ajitwalie utukufu. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, lakini yote katika yote Mungu ametusaidia, tumevuka.
Amina, uko na baba hapa, mume wako ana sapoti vipi kipaji ambacho Mungu amekiweka ndani yako?
Kwa kweli ananisupport sana, kwa sababu mimi kwa mara ya kwanza aliyenipeleka studio ni mume wangu. Sikuwa hata na mpango wala matarajio hayo. Nilikuwa najua tu ni mwimbaji, nitakuwa naimba kanisani basi. Lakini kwa kutambua kile kipawa Mungu alichoweka ndani yangu, yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipeleka studio mwaka 2013 na nikaenda kurekodi wimbo. Kwa hiyo ananisupport sana, na hata sasa hata tukio hili kwa 90% amelibeba yeye. Ya, mimi kwake nimekuwa kama mwanafunzi.
Sawa, hongera nyingi sana kwake, lakini pia tumeona upo chini ya baba wa kiroho ambao wanakusimamia na wamekusapoti pia. Kuna wale waimbaji ambao hawako chini ya yaani hawana wazazi wa kiroho. Unadhani kuna ugumu gani kuendesha huduma ya uimbaji ukiwa mwenyewe bila mzazi wa kiroho?
Kwa kweli kuna ugumu sana kuendesha huduma bila kuwa na mzazi wa kiroho, kwa sababu kwanza ni kama mtoto yatima ambaye unazurura zurura tu, hauna wa kucontrol. Lakini unapokuwa na mzazi wa kiroho, kuna wakati atakuonya unapokosea, kuna wakati atakufundisha, lakini pia tunakulia katika ulezi wa kiroho. Nikawa ni sana mtoto asiye na wazazi, ana tofauti sana na yule ambaye ana wazazi, kwa sababu kuna care ambayo anaipata akiwa na wazazi tofauti na yule mwingine anajiendea tu ovyo ovyo.
Baada ya uzinduzi wa albamu hii ya Salama, nini tukitarajia kutoka kwako?
Matamanio yangu, ninatamani kwanza iendelee kuwafikia watu wengine, lakini pia nina maandalizi ya album nyingine tena ya pili, kwa sababu ya video ya pili, lakini audio tayari ninazo audio album mbili, ila video ni moja. Natamani na hii iliyobaki nayo nije niifanyie video ili ikamilike.
Chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Cha kwanza cha kumalizia, ninapenda kuwashukuru Bella TV kwa kutoka mbali Shekilango mpaka mkoa wa Pwani Vikindu. Nimetoka Dar es Salaam, nimekuja Pwani kwa ajili yangu. Kwa kweli namtukuza Mungu sana kwa ajili yenu, lakini pia namtukuza Mungu kwa ajili ya watu wote ambao siku ya leo wamepata kibali na neema kwa ajili ya kuja kunisapoti. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina, tukija kwa baba, Huduma ya mke wa kwanza, hongera, lakini pia huduma ya mke wako kwa namna gani ambavyo ungetamani kuielezea ni huduma ni unavyoiona wewe, ni huduma namna gani ama amebeba kitu cha namna gani ndani yake?
Asante kwa nafasi hii ambayo umenipa. Huduma ya mke wangu kwa kweli niseme kwamba Mungu amempa kitu kikubwa, kwa sababu kupitia huduma yake watu wanapata majibu yao. Mtu akisikiza nyimbo zake watu wanapata majibu yao, kwa sababu nyimbo zinakuwa zimebeba ujumbe maalum wa kiroho kwa ajili ya mahitaji ya watu. Yeah.
Amina anasema kwamba kwa mara ya kwanza ulimpeleka studio wewe wakati umemuoa, unajua kwamba ana huduma ya uimbaji ndani yake ama nini ulikiona kwake hasa?
Asante. Yaani kweli kwa mara ya kwanza niliona ana kitu kikubwa, ana uimbaji, lakini bado alikuwa hana malengo, tuseme kwamba ni lini atajua kwamba ataanza kuzipromote nyimbo zake, atapeleka lini studio. Sasa nikaona nianzishe, peleke studio ili akirudi basi nyimbo zake zikianza kusikilizwa atapata motisha ya kuendelea zaidi.
Okay, tumekuwa tukiona Sayuni anakuwa anahudhuria katika matukio ya watu wengi, anafika kwa wakati kabisa na anahudhuria. Tumeona kuna baadhi ya waume wa waimbaji wengine ni ngumu sana kuwaruhusu wake zao. Kwako wewe inakuwa yaani inakupa yaani urahisi ule wa kumruhusu nenda, yaani huwa anaaga na mimi huwa anaaga. Yaani ule urahisi unatokana na nini?
Cha kwanza trust, yani kwamba kumwamini kwamba huyu aende, kwa sababu hata kama akienda anajua kwamba anampenda Mungu, hawezi kufanya. Nafikiri wale ambao wanakuwa hawaruhusu wake zao, inawezekana hawana imani sana na wake zao. Kwa mimi cha kwanza namwamini kwamba hata akienda pia ni kwa ajili ya huduma, kumtumikia Mungu. Kwa hiyo najua nikizuia asiende, nakuwa nazuia kazi ya Mungu ambayo Mungu amempa ifanye.
Baada ya miaka miwili mitatu kutoka leo, nini tunakiona mbele kwa huduma yake kwa ujumla?
Tutegemee kuona makubwa, Mungu kumtumia zaidi. Nafikiri kubwa kiendelea kushuka, kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu atamuinua zaidi.
Amina, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Mimi kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametuwezesha, na nashukuru kwa ajili ya tukio zima limeenda vizuri, lakini pia nawashukuru na nyie kwa ujio wenu, maana mmetoka mbali japo muda ulikuwa umeenda mkasema lazima tuende kwa ndugu yetu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa hilo, kwa moyo wa dhati, wala sio kwa unafiki, nawashukuru sana.
Sisi tuseme asante, lakini pia kwa niaba ya mchungaji wetu Pastor Lieni Kadodo tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Amina.